Kwanza, ndani ya halmashauri ya Namtumbo imetenga milioni 536, ambapo hizo ni 4% ya mikopo ya vijana wenye thamani ya shilingi milioni 228 ambazo zinatarajiwa kutolewa kwa vikundi 42. Kwa hiyo hapa tayari kuna vikundi leo vinasaini mikataba hii. Mimi ni wasihi sana vijana, hakuna maisha ya urahisi, na ndiyo maana tunaambiwa tuiandae leo yetu kwa ajili ya kesho yetu. Na siku zote ukipata nafasi ya kukutana na mtu ambaye ana maendeleo, wewe hakikisha unajifunza kwake, lakini isiwe sababu ya kumtuhumu au kumwandama na kumkosesha raha, kwa sababu kwa vyovyote vile tunahitaji wadau wenye viwanda ili tupate ajira, si ndio? Kwa hiyo lazima tuishi na watu waliotutangulia kimaisha na kiuchumi, ili basi na sisi pia iwe sehemu ya kupata faida kupitia hao. Lakini kwa wadau mbalimbali, mimi pia niwapongeze sana Mantra Rosatom ambao ndio mgodi unaochimba madini ya urani, ambao pia nao wamekuja na program inaitwa Mkuju Economic Development Initiative, ambayo hiyo ni mipango yao ya Agriculture Initiative upande wa kilimo, kwa sababu sisi ndani ya wilaya hii ni uti au niseme kiini kikubwa cha ukusanyaji wa mapato tunatolea kwenye kilimo. Kwa hiyo sisi kama serikali na wadau mbalimbali, ni jukumu letu kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri kwa kilimo. Nyinyi ni dhahiri ndani ya wilaya hii ya Namtumbo tumefanya mabadiliko makubwa sana kupitia sekta ya kilimo. Mnajua bei zilizokuwa kwenye masoko ya stakabadhi ya ghala, si mnafahamu? Na hata ilikuwa inafika mbaazi hatuuzi, tunaacha shambani. Tunalima lakini tunaacha shambani kwa sababu hatukuona kama inatija. Lakini nyinyi ni dhahiri mlikutana na bei ya 2800 toka mzaliwe ndani ya ardhi hii ya Namtumbo. Mlikutana na bei ya shilingi 2800, na nimeona watu wengi sana wameongeza maisha yao kiuchumi, lakini vile vile pia mpaka wamebadilisha sura za makazi yao. Uongo kweli? Kwa hiyo tuna kila sababu za kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ya kilimo, lakini vile vile pia kwenye masuala ya kilimo, kwenye bei za ufuta pamoja na soya tumebadilisha sana maisha yetu kiuchumi, kwa sababu bei zilizokuwa zinakuja zilikuwa ni bei za juu. Lakini vile vile tumepata mbolea za ruzuku, si ndio? Tumepata mbolea za ruzuku, na kwa kweli kwa mkoa huu wa Ruvuma Namtumbo tumefanya vizuri sana kwa kununua mbolea na huduma, mbolea zimesambazwa mpaka vijijini kule ambako kulikuwa kufikiki, na sisi tumeonekana ni wakulima ambao pia tunazingatia sana kilimo chenye tija. Lakini vile vile sasa kwa namna ya mgodi huu wa urani ambao unachangia 70% ya kuwawezesha wakulima ndani ya wilaya ya Namtumbo kwanza kulima kilimo chenye biashara, kwa maana ya kilimo biashara, lakini vile vile kilimo chenye tija. Sasa sisi kama serikali kutengeneza mazingira yote hayo, halmashauri itatoa tani 30 kwa ajili ya kugawa, tani 3 kwa ajili ya kugawa mbegu bure. Tunaelewana? Lakini vile vile tuna chama kikuu cha ushirika kinachofahamika kama Sonamco. Nao pia ni wadau wa maendeleo ambao pia wanasimamia stakabadhi ya ghala, mazao yote ya stakabadhi ya ghala pamoja na tumbaku. Nao wamechangia tani 10 za mbegu kwa ajili ya kugawa bure kwa wakulima wa Namtumbo. Lakini tofauti tu na swala la biashara, tumeshapata wadau ambao pia watawawezesha mazingira salama wasafirishaji kwa maana ya bodaboda pamoja na bajaji. Na kwa hiyo tutatoa helmet 100 kwa ajili ya vijana waendesha bodaboda ambazo zitakuwa bure. Lakini pia tutatoa makoti, reflector coat zile.
100 pia kwa ajili ya hao waendesha bodaboda pamoja na bajaji kwa ajili ya kuwasaidia hasa kwenye mazingira ya usiku. Sasa mimi niwaase sana vijana wote wa wilaya ya Namtumbo, tuna kila sababu ya kujivunia. Kwanza ardhi yenye rutuba ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki. Kuna watu wengine sasa hivi wanatoka maeneo mbalimbali kuja kuchukua mashamba huku. Kwa hiyo itakuwa ni aibu kwa sisi wazawa tusifanyeje, tusilime. Itakuwa ni aibu kwetu. Msiuze mashamba yenu yote. Kama unahitaji unauza kiasi, kiasi kinabaki, kwa sababu serikali inakutengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya kuwezesha kwenye masuala ya kilimo. Na nyinyi mkilima hivyo, sisi pia serikali tunakusanya mapato. Kwa hiyo tunachokusanya mapato pia kwetu tunawezesha sasa kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo nawasihi sana kwenye ile pia mikopo mliopata, na sisi pia upande wa serikali tumetoa, kwa hiyo jumla ni tani 13 ambazo za mbegu tutagawa bure. Lakini vile vile sasa tukirudi tena kwenye masuala ya ujuzi, ndio maana tuna chuo chetu hapa cha VETA, tunaendelea kusisitiza nendeni mkaongeze ujuzi, kwa sababu tuna fursa za ajira baadaye. Na hizo fursa za ajira ukiangalia kwenye mgodi wa urani wanategemea kuajiri zaidi ya watu 4,000, watumishi 4,000. Kwa hiyo sasa tusipokuwa na ujuzi, ina maana tutawapa fursa watu walio nje ya Namtumbo, kwa sababu sera ni kwamba lazima wanaoishi kwenye mgodi huo, mgodi unapotokea lazima wapewe kipaumbele. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu vijana, tunaelewana? Naona kuna vijana wengi hapa wa VETA, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunajiongezea ujuzi ili zile ajira zitakapotoka sisi tupate kipaumbele. Lakini pia tuna mtambo mkubwa wa kuchakata mazao ambao upo pale kwenye shamba la ASA, na wenyewe unategemea kuajiri watumishi zaidi ya 600 kwenye ule mtambo. Kwa hiyo sisi tuna fursa, na sisi kazi yetu ni kilimo, na mkoa wa Ruvuma hauwezi kuwa ghala la chakula kama Namtumbo hatutalima, si ndio? Kwa hiyo wanategemea kila wilaya ili tuendelee kuzalisha kwa wingi kilimo cha biashara pamoja na kilimo cha chakula, lazima tuongeze juhudi. Sasa tunatoa mbegu bure, kazi kwenu, lakini pia tunaendelea kuboresha mazingira mazuri ya wakulima, lakini na vyombo vya usafiri na fursa mbalimbali za vijana, ili sasa muweze kujitegemea. Na hiyo inawezekana kwa sababu imewezekana ndani ya wilaya ya Namtumbo. Na ni dhahiri wakati wa uchaguzi nyinyi mlikuwa mmefanya uchaguzi kuwa kipaumbele. Toka asubuhi mpaka jioni wananchi mlijipanga, mkampigia kura Mheshimiwa Rais, mkampigia kura Mheshimiwa mbunge, na ndio maana leo Mheshimiwa Rais amempa uwakilishi kwa maana ya kumsaidia kwenye idara ya sheria Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Juma Zuberi Homera amekuwa waziri wa Katiba na Sheria, ambayo ni wizara nyeti kabisa kwenye masuala ya kumsaidia Mheshimiwa Rais.